Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuruni waandishi kwa kuitikia wito wetu huu na kuweza kujitokeza kwa wingi. Matumaini yetu ni kwamba yale ambayo tutayazungumza mtawafikishia Watanzania. Nianze kwanza kwa kulaani kitendo ambacho kilifanyika usiku wa juzi kuamkia jana wa kuvamiwa na kuhujumiwa mwenyekiti wa Chadema ndugu Freeman Mbowe. Ni kitendo cha kishenzi kabisa, kitendo kibaya kabisa, kitendo ambayo kwa Tanzania yetu kutoka huko nyuma tusingeweza kufikiria kwamba jambo kama lile lingetokea. Na mbaya zaidi, unakuta baadhi ya viongozi wana kama vile wanafurahia, wanakejeli. Najiuliza, hivyo jamani, Tanzania tumepoteza ubinadamu kiasi gani? Mwenzako anafikwa na maafa, badala ya kumhurumia na kumwombea, wewe unamkejeli. Kipindi cha uchaguzi mkuu ni kipindi cha kipekee cha kuamua ama kuijenga nchi au kuibomoa nchi. Uchaguzi unaoiacha nchi salama na tulivu ni lazima ufanyike kwenye mazingira ya haki, uhuru na uwazi. Kinyume chake, chaguzi husahau uhasama, chuki na machafuko hayatoi taswira ya uchaguzi unaoweza kuiacha nchi yetu salama. Tunakwenda kwenye uchaguzi taifa likiwa halina umoja. Tunakwenda kwenye uchaguzi taifa likikosa maelewano ambayo yangefanikisha uchaguzi kufanyika kwa amani. Tunakwenda kwenye uchaguzi taifa likiwa katika mazingira mabaya na mfumo mbovu wa uendeshaji uchaguzi kuliko wakati mwingine wote wa historia yetu. Vyombo vinavyosimamia uchaguzi, yaani Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, pamoja na vyombo vya dola kwa ujumla wake haviendeshwi katika namna itakayolivusha taifa letu likawa salama kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Dalili zipo wazi kuwa kama hali ya sasa itabaki kama ilivyo, bila shaka uwezekano wa amani tunayojivunia huenda ikawa ni historia. Tunawasihi wenye mamlaka wasifikishe nchi huko. Kwa kutambua wajibu wetu kama chama makini cha siasa na kwa lengo la kusaidia kuepusha nchi yetu isifike huko, sisi ACT Wazalendo tunawasilisha hoja kwa wadau wa uchaguzi na hasa kwa Serikali ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu vikwazo vilivyopo ambavyo vinakwamisha kufanyika kwa uchaguzi ulio huru na wa haki na mapendekezo Yetu kuhusu mambo ya lazima yanayopaswa kuwepo ili uchaguzi mkuu uweze kuwa huru, wa haki na wa wazi, yaani minimum reforms required for free, fair and credible elections. Vikwazo 10 vinavyokwamisha uchaguzi huru na wa haki. Tafakuri yetu ya kina tuliyoifanya ya mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa uchaguzi hapa nchini kote Tanzania bara na Zanzibar imetufikisha kuona kwamba vikwazo hivi 10 ndivyo vitakavyofanya uchaguzi mkuu wa mwaka huu usiwe huru na wa haki. Kwanza, tume za uchaguzi si huru. Kwa muundo wake, tume zetu zote mbili, kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, zoezi hili limetawaliwa na hujuma na njama za makusudi zinazoratibiwa kati ya ZEC, Ofisi ya Usajili wa Matukio ya Kijamii inayoandikisha vitambulisho vya Mzanzibari mkazi na wananchi kupitia masanduku ya kura. Hivi katika kufanikisha hili wanalenga kupunguza majimbo mawili kisiwani Pemba na majimbo mengine mawili katika wilaya za Magharibi Unguja, yani Magharibi A na Magharibi B.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.